Kisha wote ujisikie uko mahali pazuri. Mahali hapa ni mahali ambapo unatakana uwe, na ukiwa mahali hapa, fungua moyo wako, Yesu aingie ndani ya moyo wako na neno la Mungu lipate nafasi ndani ya moyo wako. Anasema ya kwamba usitupe ujasiri wako. Tumishi, soma mahali andiko lilisomwa. Akiendelea kusoma, naitwa Reverend Rebecca Shamola. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Tunasoma Waefeso mlango wa 4 mstari wa 26 na 7. Mwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Soma 35 peke yake. 27 peke yake.
27. 27 inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Mungu abariki andiko.
Hapo anasema tusimpe ibilisi nafasi. Shetani anapopata nafasi tunapoteza ujasiri ambao Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Saa imefika ambao Mungu anataka wale ambao watasikia neno na kulipokea na kuliweka katika matendo. Usisikie na ukaliwacha. Tunaishi wakati Ibilisi ametoka kaburini, anazunguka usiku na mchana, anatafuta mtu ambako na neno atoe ndani yake neno lake, amtawale, amfunge katika vifungo vyake. Lakini mchana wa leo kuna jibu katika maisha yako ya kwamba ukiwa mahali hapa, amini Yesu. Ukiwa mahali hapa, fungua moyo wako. Ukiwa mahali hapa, sahau yote ambayo umeona, sahau yote ambayo umepitia wiki nzima. Ninajua kuna mazito, ninajua kuna machungu, ninajua kuna hatari, ninajua kuna dhiki ambayo umepitia ndani, lakini nakutia moyo jioni ya leo, usikubali ibilisi hakutaka toa hili neno ndani mwako ukapoteze kila Mungu ameweka ndani mwako. Wacha Mungu wa neema akubariki, ya kwamba ukalipokea hili neno, ya kwamba ukalipenda hili neno. Unapolipenda hili neno, moyo wako utafunguliwa. Unapopenda hili neno, moyo wako utabarikiwa, moyo wako utainuliwa. Maana moyo usipokuwa na amani, mwili hautakuwa na amani. Moyo usipokuwa na amani, mambo yako yote itaharibika. Inafaa moyo wako uwe na amani, na ndiposa anasema ya kwamba usikubali ibilisi akapata nafasi akaliondoa neno ambao unapata mahali hapa. Maana neno ambalo nawapatia ni neno la uzima, neno ambalo nakupatia ni neno la baraka, neno ambalo nakupa ni neno ambao linafungua mbingu. Linapofungua mbingu, Kristo anashuka.
Haleluya. Haleluya. Asante. Asante Jehova.
Msimpe ibilisi nafasi. Kuna watu wamefungwa, ibilisi amewafunga, amechukua nafasi ndani ya maisha yao, amechukua nafasi ndani ya kazi zao, amechukua nafasi ndani ya mioyo zao. Wamekosa amani, wamekosa nafasi ya kuliweka neno la Mwenyezi Mungu, wamekosa nafasi ya kutafuta Mungu, Tumeishi soma Luke.
Nasoma Luka 13:23 mpaka 27. Biblia inasema, mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango, mkisema, "E Bwana, tufungulie." Yeye atajibu na kuwaambia, "Siwajui mtokako."
Asante.
Mungu abariki.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio shetani amepata nafasi. Watu hawataki kufinyana. Watu wanataka kutembea kwa njia ambayo ni pana. Yaani mtu anafanya vile anataka. Hapa kuna jibu katika maisha yako. Anasema jitahidi uingie katika ule mlango mwembamba. Unapoingia, unapong'ang'ana, kuna jibu utapata. Hapo ndani kuna jibu. Hapo ndani kuna furaha. Hapo ndani kuna uzima. Hapo ndani kuna vyote. Unahitaji nini? Anasema jitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Mlango imefunguliwa kwa watakatifu peke yake. Mlango imefunguliwa kwa wale ambao majina yao imeandikwa katika vitabu vya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili si rahisi, na mahali pale ndio tumefika. Mahali hapo ndio kanisa limefika. Mahali hapo ndio watumishi wengi wamefika, ya kwamba hawataki hii njia nyembamba, lakini anasema jitahidi uingie katika ile mlango ambao ni mwembamba. Anasema ya kwamba saa imefika, wapendwa watumishi wa Mungu, ni lazima tuhubiri injili ya kweli, lazima tuambie habari ya Yesu. Mtumishi amesema kwamba alikuwa anaambia Yesu anakuja, wakangojea wakumuona. Nataka nikwambie kwamba wakati unaona mtu anaondoka tayari amefika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema hii mlango si rahisi, ukae katika hii mlango, ung'ang'ane uingie ndani. Hapo ndani unapoingia, unapongojea Yesu utapata usalama. Unapongojea Yesu hakuna vikwazo. Unapongojea Yesu kuna amani. Jitahidi sana, jitahidi sana, ng'ang'ana zaidi, utafute ni wapi utaingia, mahali utaambiwa ukweli ukuweke huru. Na siku hizi washirika hawataki ukweli. Washirika wanataka tuambie, kujeni mnunue magari kubwa, kujeni mjenge magorofa, lakini huwezi kujenga ghorofa bila kuingia kwa hii mlango. Huwezi kununua lile gari bila kuingia kwa hii mlango. Lazima ung'ang'ane uingie, ndio tukupatie hiyo vitu ambao unataka, ndio Mungu asikie akupatie vitu. Wapendwa, wacha tutafute ufalme wa mbinguni, vitu zinakuja. Ndio anasema hii mlango watu wamekataa. Ndio unaona mahali kuna uongo, watu wanakimbilia pale. Jitahidini. Alafu ili inanitisha ati kuna mwenyewe mlango. Sijui kama umesikia vizuri. Amesikia vizuri hapo kweli? Yaani kumbe kuna mwenye mlango. Mimi nilikuwa nafikiri mlango ni yangu, ninaingia na kufunga vile nataka. Kumbe hii mlango iko na mwenyewe, na mwenyewe atakapofunga, hey, anasema mlango hii, wakati unang'ang'ana, unapoingia ndani, mwenye mlango atafunga. Adui anapokupata, hatakupata, hatakufuata. Umeingia kwa mlango, mwenye mlango amefunga mlango. Hebu rudia.
13:25. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, "E Bwana, tufungulie." Yeye atajibu na kuwaambia, "Siwajui mtokako." Bwana barikiwe.
Wale ambao shetani alitawala, wale wanaua watu, wale wanasengenya watu, wale wanaibia watu, wale wanafanya vituko. Wapendwa, ng'ang'ana uingie kwa hii mlango. Unapoangalia vile dunia inaenda, ng'ang'ana uingie kwa hii mlango. Wale last week tulikuwa pale Mama Lucy, mliona kuna mama mwingine alikuwa analia pale, analia na uchungu. Unapoona ya kwamba vitu kama zile zinatendeka, ng'ang'ana ingia kwa mlango mwembamba, kuna mwenye mlango atafunga mlango, adui hatakupata. Mama yule alilia na uchungu, na alikuwa analia akisema, mtoto wangu. Mimi nikaambia wale tulikuwa nao, ni kama ameanguka na pikipiki. Angalia, tumeanza kujadiliana juu ya mambo ya mama yule, na ako na uchungu ndani ya moyo wake, amepoteza mtoto kwa kifo ya uchungu, mwenye ametungwa visu na ule mwanaume ambaye alimzalisha mtoto. Oh, ingia kwa mlango, atakufunulia wakati kuna hatari, atakufunulia wakati shetani anakuinda. Ingia kwa mlango, usitafute ile mlango. Haleluya! Wapendwa, ni saa imefika ya Wakristo kulia, ya Gethsemane kulia kwa ajili ya wamama ambao wanateseka, kwa ajili ya watoto innocent wanachomwa, wanakufa. Angalia ile tumbo imasanta na moto. Anasema ingia. Unapoingia, mwenye mlango atafunga. Kuna watu watakuja wakibisha, wakisema, Bwana tufungulie tuingie. Anawajibu ya kwamba ondokeni mbele yangu. Ulikaa kanisani, ulikuwa na vitina, ulikuwa kanisani, ulikuwa kahaba, ulikuwa kanisani, ulikuwa mkora. Hey!
Basi. Ee Mungu mtakatifu. Oh Baba.
Neno hili lilikujia wakati nilitoka Mama Lucy na nikaona huyu msichana kwa TV Monday, nikasema Mungu, hey, mama, lazima tusimame vizuri, lazima tumaanishe. Sisemi wakati zamani, nasema wamama, wacha tuamke kwa usingizi. Angalia Ibilisi amechukua nafasi, na amesema wakati zamani, kama atapatikana mmoja, usipatie shetani nafasi. Hebu mtafute huyu Mungu wa Elia aliyeitisha moto, itisha ile Mungu, Mungu wa Musa aliyepasua bahari. Oh, Jesus!
Oh Baba.
Hao hata kama huyo mtu alichoma ati ako sawa, ataingia kwa ile mlango. Hao ndio anaambia, sikia nikwambia vizuri, wewe ulikaa kanisani, ulikuwa na roho ya chuki na kuua, ukaua mtu kabla ya wakati wake. Mtoto huyo ana shida, mtoto huyo ana makosa. Nikisema hivyo, kuna mama alitoa mimba, ako mahali hapa ananisikia, mwingine ako hapa hapa atanisikia, ambaye alituma mtoto kwa takataka, kwa mtaro isitikazo. Mtoto yule angekuwa pasta, mtoto yule angekuwa bishop, akatishwa, akakatishiwa maisha. Anasema wakati utafika kwa mlango, atasema sikia na unisikia vizuri, huyo mtoto anakungojea pale kwa mlango.
Haleluya.
Hey.
Baba.
Ati watu watasimama kwa mlango
Oh Baba.
wakibisha, ati mimi siwajui.
Mtakatifu Baba.
Na kweli tulikuwa kanisa tukahubiriwa injili ya wokovu, si ya panda mbegu. Ya panda mbegu mtu hawezi kutubu. Anapanda tu mbegu na anaua. Na ako pale anapanda mbegu. Hata zile amechukua amekula za kumwaga damu analeta kanisani. Angalia ndani ya moyo wako. Anasema aje? Mimi siwajui. Ndio nilikuona na nguo nyeupe. Nilikuona na Biblia kubwa. Nilikuona ukiimba. Nilikuona ukihubiri. Nilikuona ukicheza ngoma. Lakini matendo yako, tabia zako hazikunipendeza. Ni heri ufungue moyo wako, neno ili kupate, neno ili kubadilishe. Kwa nguvu zako huwezi. Neno linapoingia, ni neno litachoma. Kama ni dhambi, neno litachoma. Kama ni hasira, neno litachoma. Utaanza kuona ukiogopa. Hata kutukana mtu utaogopa. Hata kuchukia mtu utaogopa. Hata hasira utaondoa mwenyewe. Hakuna mtu atakulazimisha, kwa sababu neno ni moto ulao.
Amina.
Ni heri kuingia nyumbani mwa Bwana usikie, na unaposikia wacha likubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wacha neno hili likubariki. Ndio niko hapa nasema usimpe shetani nafasi. Sasa watu wengi wamepatia shetani nafasi. Hata makanisa imefunga. Unasikia kuna baridi, kuna baridi. Ndio amesema jitahidi. Hata kama kuna manyunyu toka. Hata kama kuna mvua utoke. Pengine hiyo ndio wakati wako wewe kufunguliwa. Lakini umempa shetani nafasi. Anasema usimpatie shetani nafasi katika maisha yako. Alafu amesema msitupe ujasiri wenu. Shetani anapoingia, kitu ya kwanza anatoa kale ka imani, anatoa ile upako ya upendo. Ule alikuwa anapenda neno, hata ukimwambia twende kwa ushirika, anasema sisi tuliokoka kitambo, tena tulikuwa tunaomba na kina fulani. Twende kanisani, anakuambia mimi siku ya Jumapili ndio nafua manguo, ndio naenda kwa chama ya ukoo. Hana nafasi. Mwingine anakuambia siku ya Jumapili ndio natembelea majirani, ndio natembelea watu wa ukoo, ndio natembelea watu wangu. Hiyo ndio sababu. Ndio amesema jitahidi, ujifinyilie hiyo nafasi, jifinyilie ya kwamba utafute Yesu, ya kwamba utafute Roho, ya kwamba utafute Mungu, utoke katika vitina vya ploti, utoke katika vitina vya wanawake, utoke katika vitina vya wazee, utoke katika madharau ya watu, uache kulia na kunung'unika. Kuna mtu analia tu usiku na mchana, siwezi kwenda kanisa, walinisengenya, walinifanya. Anasema jitahidi uingie,
Haleluya. Takatifu.
jitahidi uingie. Bwana asifiwe. Mwenye nyumba atafunga mlango. Wale walichelewa wako na shida. Ndio unaona mtu mwingine anasema wacha niende nipate kama wanaombea watu, niende niombewe. Hakuna kitu utapata. Kwa sababu usikie neno, ili neno likubariki, ili neno likujenge, ili neno likupatie uzima wa maisha yako. Ndio unapoombewa unabarikiwa.
Asante, asante Bwana.
Haleluya.
Haleluya.
Ingia kanisani, Ibilisi amechukua nafasi, ameng'oa ujasiri wa watakatifu, ameng'oa ujasiri wale ambao walikuwa baba wazuri, vijana wazuri, wazee wazuri. Vijana wacha niwaambie, wazee wacha niwaambie, wamama wacha niwaambie, Yesu anakuja karibuni. Jesus is coming soon. Uko tayari? Atashuka hapa, atasimama mawinguni na tarumbeta italia. Wale ambao walivumilia mateso haya, anasema wale ambao walipigwa vita hawakuona vita, walimuona Yesu, waliona kanisa, waliona ukuu wa Bwana, hawakuangalia watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa wote, praise God.
Amina. Hallelujah. Oh, Yesu.
Utamwambiaje Yesu? Utamwambia ulikuwa unafanya nini? Utamwambia pastor alikukwasa. Atakuuliza pastor ndio alikuita. Bwana asifiwe. Ati fulani ndio alinitukana. Yeye ndio amesema jitahidi uingie hapa nyumbani mwa Bwana ubarikiwe. Nyumbani mwa Bwana ufunguliwe. Hapo ninasema ya kwamba usitupe ujasiri wako. Tunapata katika Hebrews chapter 10 verse 35. Soma haraka, mwingine anisomee hiyo. Mwingine atarudi Luke chapter 13 verse 25. Nitafute Hebrews chapter 10 verse 35.
Waibrania 10 mstari wa 35 nasema, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Bwana abariki andiko.
Amina. Usitupe ujasiri wako, maana una thamani kuu. Wapendwa, hii neno unabeba, hii Biblia ni ya dhamana, hii Biblia ni ya maana, hii Biblia ni kinga. Ndio anasema usikubali shetani akaibe hili neno, akatoe ndani ya mawazo yako, akatoe ndani ya moyo wako, ya kwamba shikilia. Njaa imekuja, shikilia. Shida imekuja, shikilia. Magonjwa imekuja, shikilia.
Ngojea. Rudi nyumbani usihangaike. Rudi nyumbani usiteseke. Bwana Yesu asifiwe. Hey.
Jehova.
Wapendwa, nyimbo zikiimba hapa, mimi siimbangi kitu, wimbo ati imekuja. Atuanza hapa nibebe nibebe, mimi sitaimba. Nibembeleze nibebe. Nilipombelezwa kitambo na Yesu. Aliponiokota kule akanipombeleza akanileta hapa. Sasa mimi ni mtu mzima, sitakikani kupombelezwa. Watoto ndio wanataka waelewe, tafadhali, sijui nani alikuchokoza, rudi kwa huduma. No.
Thank you.
Ndio amesema msitupe ujasiri wenu wa Gethsemane, tusije tukajichanganya na wale ambao wanajichanganya kule nje, wale ambao wanapigana vita kule nje, wale ambao hawamtaki Yesu, wale ambao hawataki kumpokea. Na ndiposa ninasema ninajivunia kuwa mahali hapa. Bwana asifiwe. Ninapenda mahali hapa, ninashukuru Mungu kutuweka hapa. Kwa nini wapendwa? Hapa ndio kuna usalama wangu, hapa ndio nazingirwa na Yesu. Hey, Jesus,
Asante Baba. Takatifu natawala
ingia hapa, sikutumi pengine, na kutuma wapi?
hapa.
Hapa ndio kuna uzima wako.
Amen. Asante Bwana.
Hebrews, I think.
Hebrews 10:35, tunarudia
Soma 39.
39. Nasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Bwana abariki andiko.
Amina. Hatumo miongoni mwa wala wanasita na kupotea.
Na kupotea.
Wewe ukiona mtu anakufungia mlango kuingia, ingia na yeye. Ingia tu na yeye. Mwangushe, akupishe ufanye nini?
Oh, hallelujah.
Wacha kusimama pale kwa mlango ati nilikuwa nataka kuingia, sijui fulani amemfungia mlango. Ingia na mlango, hata jaribu ingilie kwa dirisha, uruke uingie. Bwana asifiwe.
Amen.
Amesema usipoteze ujasiri wako. Usiruhusu shetani apate nafasi. Hapa anasema ninafurahia Mungu ya kwamba sisi hatumo miongoni mwa wale ambao sita sita. Leo ni mwokovu, kesho ukikutana na yeye, ukikutana naye kwa barabara, anatembea na balance, anatembea macho ione, Anataka kula. Halo. Atumo. Wewe ulifanya kazi yako. Wachia mwenye kufanya. Wachia mwenye kuchagua. Wachia mwenye kutenda. Na ni pesa nimesema usipoteze ujasiri wako kwa maneno ya vita bila hujui, kwa maneno ya watu. Wewe umefanya, shukuru Mungu. Ambia Mungu nilifanya yako. Nilifanya yangu nikamaliza. Mungu kazi nimekuachia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupatia mume mzuri. Wewe fanya kazi ya kumtunza. Wachia Mungu ile imebaki. Wacha kumfuatilia. Wazee, wacha niwaambie vijana ambao mnaua watoto wa wenyewe, hakuna mbingu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hao ndio watasimama kwa mlango. Ati ni pastor wangu alikuwa anapenda, sitakujua. Kwa hiyo tu mlango sitakujua. Nitakwambia mimi sikujui.
Glory.
Utanijua hata mimi. Utaona nimevaa sura ya kijeshi. Kwanza ya military, si ya kijeshi tu. Ya military sura kafu. Hata unioni. Nakwambia hata nilikuwa tu na vitina huko nje. Kwanza wanakuja wanasimama kwa gari hapo, wanaenda kwa hema, wengine pale. Na kanisa linaendelea.
Inaendelea.
Hatumo miongoni mwao wale wana sita sita na kufanya nini? Na kupotea. Wangapi wamepotea? Wanakutafuta wewe, upotee na wao. Bwana Yesu asifiwe. Upotee na wao, usipotee na wao. Haumo miongoni. Sijui kama kuna mtu yule anataka kupotea ako wapi? Ni Biblia imesema ama ni Pastor Rebecca? Si ni Biblia? Yana kitabu ndio imesema. Alafu imesema wale wana sita sita watalia kwa mlango, nifungulie, hawatafunguliwa. Wale walilia wakati wa Nuhu walifunguliwa. Nani alifunga mlango? Mwenye mlango, mwenye nyumba. Kwa hivyo ukikaa hapa jua kuna mwenye nyumba hii. Usilete kisirani kwa kanisa. Usifanye vituko kanisani, mwenyewe yuko. Niliposoma hapo nililia machozi. Hata wakati naona anaimba nasikia machozi ikinitoka.
Takatifu
Ya kwamba nitapatikana wapi?
Baba.
Akikuja saa hii nitamwambia nilikuwa nafanya nini kanisani. Wapendwa, wacha tuache mchezo kanisani. Kuna mwenyewe.
Amen. Hallelujah.
Nimetambua kuna mwenyewe ambao ni Mungu. Mungu amechoka na wanadamu. Mungu amechoka na vituko kanisani. Mungu amechoka na sarakasi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Roho atutawale. Anapotawala mambo yote ambayo inatendeka hatutaiona. Wataomba kwa mlango nifungulie, wataomba ya aliomba mlango afunguliwa, aliomba ya aliomba Baba mwanza kulira, aliomba. Wachungaji walizalisha wasichana kanisani. Mchungaji ako na mke, atosheki na mke wake. Oh, niko na kilio, niko na huzuni. Angalia vile watalia, angalia wenye chuki, angalia wenye vitina, vile watalia pale kwa mlango wakiomboleza, vile wanawali 10 walipoenda kwa harusi. Angalia watano walikuwa wapumbavu. Ni Biblia inawaita wapumbavu. Hawa watano wakasema tuweka akiba. Ndio amesema weka akiba. Hiyo maombi ni akiba. Ile neno ni akiba. Kukuja hapa ni akiba. Wakati unatoka ni akiba. Utafuta akiba. Uchukue Kristo yako. Haleluya. Haleluya.
Takatifu Jehova.
Hey. Vijana wale ambao mnanyang'anya watu mikufu zinaitwa nini?
Chuma chako kiko wapi? Na Mungu amenituma kwako. Ya kwamba wakati utaenda tu, unaposhika tu huyo mama ukichukua, ndio maisha yako itaisha hapo. Waliomba. Na yeye anakuja kanisani, anaenda kusimama kwa kona, akiona mama na kibeti ndio huyo anaangukia. Akiona mtu na kasimu ndio huyo anaangukia. Wataomba, watalia. Pastor alinihubiria, ndio sitaki kuficha, ndio sababu nahubiri, ndio sababu naitoa, ili ya kwamba wewe mwenyewe ufikirie, uchague maisha utaishi.
Amina. Hallelujah, hallelujah.
Nyinyi ni vijana tu wazuri, mko na nguvu. Badala ya kufanya utumie nguvu zako, ona vitu unafanya. Ona vile utakufa kifo ya aibu, tukuone kwa TV. Na uko Gethsemane. Mungu akusaidie, tafuta watu wa Mungu akusaidie. Ndio amesema watalia, wataomba, kwa sababu waliwaachia ibilisi nafasi. Wakapoteza heshima yao. Wakapoteza hatima yao. Haleluya. Vijana wamesoma tu vizuri, hawataki kazi. Bwana asifiwe. Hawataki kazi. Akipelekwa kazi anawacha. Alafu anaomba mama yake, inaitwaje? Ya simu inaitwaje? Airtel. Inaitwaje? Kwa watu nimezungumzia, wewe umepatikana wapi? Ulipohubiri Injili unahubiri, uliposaidia watu unawasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitahidi. Na ni Jumapili unaenda wapi? Pastor, mtoto wangu alikuwa mgonjwa sana, na mtoto alikuwa mgonjwa, alienda Kawangware. Kutembelea mtu wako. Tujitahidi. Wakisemana wacha tujitahidi. Wacha tung'ang'ane tumuone Yesu. Na wakati neno hili linaingia ndio litakusaidia kwa maisha yako. Si maneno ile unaambiwa. Si maneno ile unasikia. Si maneno ile umefanyiwa. Ni neno ambalo unasikia litakusaidia. Anasema, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio yangu, bali sasa jicho langu limekuona. Hapo ni Job chapter 42 verse 5. Anasema nilikuwa nasikia tu watu wanapona, nilikuwa nasikia tu watu wanafunguliwa, lakini mimi mwenyewe nimeona na macho yangu. Kuna wengi wamesikia habari za Gethsemane. Kuna wengi wamekuja ni wageni hapa. Nataka nikutie moyo. Ile umesikia ndio inatendeka hapa kama utakubali neno. Ulisikia watu wanapona Gethsemane. Ulisikia viwete wanatembea Gethsemane. Ayubu akiwa na machungu, Mungu hakumsahau. Wanadamu walimsahau, marafiki wakamkataa. Alijua ni nyumba gani amekaa ndani. Alijua anakaa katika nyumba ya utukufu. Anakaa kwa nyumba ya Mungu. Na nyumba ya Mungu, hata kama uko mgonjwa aina gani hautakufa. Ayubu angekufa angemsika, atungeokoka, atungehubiri injili. Ndio anasema mambo haya ninasema aliyaona na macho. Alisikia mwenyewe akaona na macho. Ni nini aliona wapendwa? Mali ilisha, watoto wakaisha. Hapa anasema nilisikia watu wakisema Ayubu ataona. Alikuwa anatulingia. Ako na vijana, ako na wasichana Wasichana walitajwa. Kwa nini wasichana walitajwa? Kwa sababu walijua hawa ndio wataleta mbegu, hawa ndio wataenda kutafuta wamleta Ayubu mali. Bwana Yesu asifiwe. Wataleta Ayubu ng'ombe zingine, watamletea mali kwa boma. Ndio wasichana walitajwa pale, lakini vijana hawakutajwa. Lakini vijana ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umepitia mangapi? Ni shida ngapi umepitia? Kwa sababu ukiwa na shida ndio unajua rafiki yako ni nani. Ayubu hapa alijua kumbe hawa nilikuwa natembea tu kule nje, kuna mbwa mwitu, kuna wachawi, wauaji wako kule nje. Ingia nyumbani mwa Bwana ufanye nini? Ubarikiwe. Ndio mtumishi wa Mungu anasema. Sijui kama ulipata hapo. Malizia.
Ayubu 42 mlango wa mstari wa 5. Nilikuwa nimesikia habari zako
Nilikuwa nimesikia habari zako.
kwa kusikia kwa masikio.
Nilisikia na masikio yangu ya kwamba hatutajenga mahali hapa, ya kwamba hatutafanya kazi yoyote. Walisikia, waliposikia tunajenga, wanaleta mazingaumbwe, wanaleta mauchawi, lakini uchawi wao niko kwa madhabahu haya. Wapendwa, uchawi yao, nimesimama hapa kwa upako wa Mwenyezi Mungu, ninatangaza ya kwamba wale ambao wanapanda panda vitu, wale ambao wanaleta, waliposikia tuko na pesa, tunataka kujenga, wanatafuta kufunga, lakini Mungu wa Israeli aliyemkumbuka Ayubu, waliyemtegemea, walikuja kwa pati ya watoto wake, walikuja kwa pati, akawachinjia ng'ombe, wakakula wakashiba, akawapatia pesa, ile kitu angekuwa nayo. Maadui wetu tunawapenda, mtakuja hapa kwa hii madhabahu ndio wataombewa, hapa ndio wataombewa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio wataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Waambie, ninatangaza Mungu aliye juu anasema tusimame, tusisite site, tusihangaike, ako mbinguni. Tunapomuita anashuka, tunapomuita anatupigania, tunapomuita anatusongesha. Wacha tusonge mbele, wacha tumuite Yesu, wacha tumtafute kwa bidii. Usitamani vitu vya haraka, usitamani vitu vya bure. Ndio amesema ng'ang'ana na hii mlango ukaingia ndani. Watu wanafinyana, ingia ndani. Ninapenda watu wanne wamebeba mgonjwa, wanapeleka Yesu amuombe, wanapata milango hakuna, wanapata madirisha. Walisema lazima tupande. Walichukua nyundo, wakachukua msumeno ya kukata fremu, wakabomoa nyumba ya wenyewe. Mpaka ubomoe nyumba ya wenyewe ndio Yesu aonekane. Nyumba ya wenyewe ni nani? Yule pepo ambaye anakusumbua, ile magonjwa ambayo inakusumbua, ile shida, bomoa. Watu wanne walibeba, wakainua mtu kwa tayari, wakamwangusha mahali Yesu alikuwa amelala, mtu akapona. Yesu akamwambia, mwanangu, hebu usipoteze wakati, hebu waambie wale walikuwa wamekuroga, hebu umebeba godoro, wasiseme ni mazingaumbwe. Alibeba godoro lake, alikuwa anatembea anamuuliza, si godoro tunaionanga hapo, nani amekuponya? Yesu.
Haleluya.
Beba hapa, beba.
Haleluya.
Anasema beba, lazima tayari itobolewe. Ni nani alikuleta? Ametoboa tayari, amekuingiza hapa. Wewe mwenyewe simama. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mikongojo, sikimbilie. Kama utembei, kanyaga hii miguu, tembea, kimbia na utapata uponyaji. Kama ni mgongo, anza kusimama, mgongo.
Mama, tuombe tulie. Kama ni dirisha pandia tu dirishani. Haleluya. Mimi nishapandia kwa dirisha kwa gari huko kwa kina mama Kenya, nikapanda kwa dirisha ya gari, nikaruka juu watu wamejaa. Nilipanda nikiwa tu mama hivi, nikajipanga tu na mfuko na baki yangu. Watu wananizuilia. Nilitafuta dirisha na baki yangu kwa mgongo. Natoka kwa huduma kwa wiki mbili. Nilipanda kwa dirisha nikaruka. Watu wanasema na huyu mama anajua kuruka. Nikamwambia si mama, ni Yesu. Naenda zangu, usiangalie. Usiangalie watu. Wakati watasema huyu ni mama, atatuhubiria nini? Waambie si mama, huyu ni Yesu. Wanasema huyu atapata kazi. Waambie mimi si mzee, nitaandikwa. Hey my God, simama. Simama, simama mahali ulipo. Tangaza watu. Waambie mimi si mgonjwa. Mambo yangu ilibadilika. Historia yangu ilibadilika. Vile mliniona, si mimi yule mliona. Pita kwa mlango. Toboa ndani. Haleluya. Haleluya. Hey, kuoka. Hata ukiambia mama panda hapa hawezi, mimi nitapanda na miguu. Pasua moyo wako. Angalia ndani ya moyo wako ni nini inakusumbua, ni mambo gani inakukera, ni shida gani uko nayo. Umefika mahali umepoteza ujasiri wa maombi, umepoteza roho, ulipoteza injili, ulipoteza maombi, ulipoteza upendo. Ilipotelea wapi? Ni kwa sababu umekauka katika maombi. Mungu amani akubariki. Angalia ndani ya moyo wako, takataa, fungua moyo wako. Nimesema ya kwamba wacha watu waulizane, na huyo anaendanga wapi? Wakisema wewe usisikize yale wanasema. Angalia ni Yesu alikuita. Kama ni injili hubiri, kama ni wimbo imba, kama ni counseling counsel watu, kama ni nini ulipewa fanya. Fanya kazi yako na bidii. Waambie si nyinyi mliyeniita. Kuna mtu alifungua mlango. Kuna mtu alifungua mlango. Mlango huu wale wanapita ni watakatifu wenye imani, wale ambao wamejitoa, wale ambao warudi nyuma, wale ambao wamefungua maisha, wamehatarisha maisha yao, wale ambao wamesema mimi nahatarisha kwa ajili ya huyu Yesu.
Asante Mwenyezi Mungu Baba, hakika wewe ni mwema. E Bwana, ulijua hao wapendwa mbele kabla tukawajua. Jehova, wamefika hekaluni mwako. E Bwana, wako na hitaji mbalimbali. Jehova, unajua hitaji yao zaidi na sisi. Jehova, e Bwana, tunaita malaika. E Bwana, tunaita Roho Mtakatifu. Jehova, achambue chambua kila mtu, abariki kila mtu, aguze kila mtu, atetee kila mtu. O Bwana, usiwawache, ni watu wako e Bwana, mahitaji yao unajua zaidi. E Bwana, watendee mema, wakiamka hapa e Bwana waone mazuri. Jehova, uwaguse, wafungue njia zao, wafunike, wabariki, wainue, waone uwepo wako, kwa sababu wewe ni Ebeneza. Jehova, nakemea tu pepo mchafu wa kuhangaisha kila wakati, wa kuwapokonya ndio wao. Jehova, e Bwana, waguse, wakumbuke, wajali, wajali Bwana, wajali Bwana, wajali Bwana, wapate kile wanataka, wapate kile wanataka. Fungua njia zao e Bwana, fungua njia zao Bwana, fungua njia zao Bwana. E Bwana, usiwawache. Asante, najua utajua. Asante, najua utaweza. Asante, najua utaweza. Kwa imani waliokuwa nawe e Bwana, wakatembea wakakuja, wamepiga magoti. Jehova, nani kama wewe? Nani kama wewe?